Haleluya! Ni saa ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Ni saa ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Sema nafsi yangu. Sema nafsi yangu. Kila mahali uliposhikwa. Rudia tena. Sema kila eneo uliposhikwa, achiwa kwa damu ya Yesu. Achiwa kwa damu ya Yesu. Sema achiwa kwa damu ya Yesu. Kila nguvu kinyume na nguvu ya Mungu iliyokamata nafsi yako, iliyokamata nafsi yangu, ikachomoke kwa jina la Yesu, ikaniachie kwa jina la Yesu, ikaniachie kwa jina la Yesu. Anza, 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 endelea. Sema ikaniachie, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila nguvu iliyokukamata ikakuachie kwa damu ya Yesu, ikaondoke kwa jina la Yesu, ikakuachie kwa jina la Yesu. Sema nafsi yangu, sema nafsi yangu, ninakunasua kwa kila roho, kwa kila roho chafu iliyokamata maisha yako, kila pepo uliyekamata nafsi yangu, achia kwa damu ya Yesu. Sema achia kwa damu ya Yesu. Sema kila pepo uliyekamata nafsi yangu, achia kwa damu ya Yesu aliye hai. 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 Endelea kuomba. Sema achia kwa damu ya Yesu aliye hai. Achia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kila pepo uliyekamata nafsi yangu, uliyeshika nafsi yangu, uliyeshika nafsi yangu, achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Sema ninavunja kila walale wa adui kwenye maisha yangu. Sema ninavunja kila walale wa mapepo kwenye maisha yangu. Sema enyi mapepo, mlango wote mlioingilia mnarudi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ninawapisha kwa damu ya Yesu, ninawapisha kwa damu ya Yesu. Popote mlipoingilia, popote mlipoingilia ni moto, moto, moto. Achilia moto. Sema moto, ninapiga moto kila madhabahu, kila madhabahu iliyokamata maisha yangu. Sema ninaachilia moto, ninaiteketeza kwa moto, ninaipasua kwa moto, ninaipasua kwa moto. Kila madhabahu, mahali popote mlipo, ninawateketeza kwa moto, ninawateketeza kwa moto, ninawateketeza kwa moto. Mahali popote mlipo, mlipokamata ndoa, mlipokamata familia, mlipokamata mambo yangu, riba kama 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 me, achilia moto, achilia moto. Riba kama koria busika baba baba baba, rimanda raba koria baya, rima sataba kama kama kemea tata, rebe kama kama koria ba. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ikakuachia kwa jina la Yesu. Achilia moto. Sema ninaachilia moto kwa kila madhabahu, kwa kila madhabahu iliyokamata uchumi wangu, iliyokamata maisha yangu, iliyofunga maisha yangu, hiyo madhabahu naipiga kwa moto. Sema hiyo madhabahu naivunja kwa moto. Sema kila adui anayenitafuta kwa siri, kila adui anayenitafuta kwa siri, ninampiga kwa moto, piga kwa moto. Sema kila roho inayonifuatilia kwa siri, ninaitandika kwa moto, naiteketeza kwa moto, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Najiweka huru kwa damu ya Yesu aliye hai, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kila kamba zilizokamata maisha yangu ili nisisonge mbele. Sema kila minyororo iliyofunga maisha yangu ili nisipige hatua kimaisha, kwa damu ya Yesu aliye hai ninaikata, ninaivunja, ninaiondoa. Anza kukata hizo kamba. Sema ninakata kwa damu Yesu, ninakata kwa damu Yesu. Kamba za kutokuolewa, kamba za kutokusonga mbele, kamba za kutokupiga hatua. Sema ninavunja kwa damu Yesu, ninazikata kwa damu Yesu, ninaziondoa kwa damu Yesu, ninaziondoa kwa damu Yesu. Sema kila kamba, kila kamba iliyotumwa kufunga maisha yangu nisiingie hatua nyingine, nisipenye kwenda ngazi nyingine, hiyo kamba leo ninaikata kwa damu Yesu. Anza kukata. Kuna kamba gani ambayo unaiona kwenye maisha yako? Kamba ya kuto kuingia kwenye ndoa, kamba ya kuto kupata mwenza, kamba ya kuto kutoka kwenye uchumi. Kuna uchumi, kuna maisha ambayo unatamani uvuke, kuna vitu vinakurudisha nyuma, hizo ndizo kamba. Kuna vitu ambavyo havitaki upige hatua kwenye eneo fulani. Anza kukata hizo kamba, anza kuondoa hizo kamba. Rika mama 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 bayata rebeka makoria baya remeshemeka makoria bosika limama mama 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 rebeka kama kama kebe rimosa tabaka makoria leme mama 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 sete beba riko moshata bakoria ma rika makama koria bosika rimandara makoria bosetebia leme mama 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 ya rebeka makama koria bosika rima kama kama kama. Hizo kamba zikate kwa jina Yesu. Sema ninaondoka kwa jina Yesu. Sema ninatoka hapa kwa jina Yesu. Ninaingia, ninaenda hadi kwenye nchi yangu ya ahadi, hadi kwenye ustawi wangu, hadi kwenye eneo langu. Sema ninatoka, sema ninaondoka, naingia kwenye ndoa yangu. Sema yeyote aliyekaa kwenye nafasi yangu, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni eneo lolote, iwe ni kwenye uchumi. Kuna watu wanatumia baraka zako vibaya, wanatumia nafasi yako vibaya. Kama ni kazi, haupandishi cheo, wanaenda kwa waganga, wanazima nafasi yako, unaendelea kubaki pale pale. Kama ni biashara, hausongi mbele, wanazima baraka zako, haupati chochote. Sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyekaa kwenye nafasi yangu, kwenye eneo lolote la maisha yangu, kinyume na mapenzi ya Mungu, ninakula na wewe sani moja. Ninakutumia moto kwa jina la Yesu. Ninakutumia moto kwa jina Yesu. Ninakuteketeza kwa jina Yesu. Ninarudi kwenye nafasi yangu. Sema ninarudi kwenye nafasi yangu. Sema ninarudi kwenye nafasi yangu. Anza kurudi. Omba maombi ya imani. Sema ninarudi. Sema ninarudi kwenye position yangu, kwenye nafasi yangu, kwenye eneo ambalo Mungu alitaka nikae. Sema ninarudi. Sema ninarudi. Sema ninakaa mahali ambako Mungu alitamani nikae, eneo ambalo Mungu alitamani nikae, mahali ambapo Mungu alitaka nikae. Sema ninakaa, sema ninakaa. Rika maka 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 yete ribo satabakoriba. Vunja hizo kamba, vunja hizo kamba, vunja hizo kamba, vunja hizo kamba, vunja hizo nira. Rika maka maka yatabayata rebeka makoria bosika rimanda rabakoria ba ribo satabaka maka yete leme kama kama koria ba riba satabaka makoria robo satabakoria ba limanda rabakoria bosika. Tunaenda kuombea tabia. Yamkini kuna tabia ambazo zimekuwa sababu ya wewe kuendelea kubaki hapo. Wamekutengenezea tabia mbaya. Kuna vitu vinakurudisha nyuma. Kuna tabia zinakurudisha nyuma. Umepewa tabia ambazo zinakurudisha nyuma. Sema kuanzia leo ninajivika tabia za Kristo ndani yangu. Najivika moyo wa Kristo ndani yangu. Ninajivika Roho Mtakatifu ndani yangu. Tabia za Roho Mtakatifu ndani yangu ndizo zikakae ndani yangu. Tabia za ustawi, tabia za kusonga mbele, tabia za umiliki, tabia za kutawala zikatawale ndani ya maisha yangu. Nakataa kukamatika na yeyote katika ulimwengu wa roho atakayejaribu kunifuatilia, ninakula naye sahani moja. Natuma malaika wakamshambulia, natuma malaika wakamshambulia mahali popote, yeyote yule katika ulimwengu wa roho anayenifuatilia, anayenitafuta, natuma moto, natuma mashambulizi kwake, asiniweze kwa jina la Yesu. Sema nakataa kukamatika.
Sema nakataa kukamatika. Sema nakataa kukamatika. Sema nakataa kukamatika. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, tukuka kwenye maisha yangu, tukuka kwenye kazi zangu. Nahitaji kuchomoka, nahitaji kumiliki, nahitaji kutawala, nahitaji kusimama kila eneo la maisha yangu nikauone mpenyo. Karabakoriabusika. Tunaenda kumwambia Mungu mahali ambako hakuna njia, wameweka ukuta, wamesimama wao wenyewe, hawataki usonge mbele. Sema kwa jina la Yesu, imeandikwa. Yesu anafanya njia pasipo na njia. Mahali popote kwenye maisha yangu ninapotamani nione mpenyo, ninapotamani nione njia, ninapaona njia kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu njia ikatokee. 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 Natangaza kwa jina la Yesu. Sema natangaza kwa jina la Yesu. Sema natangaza kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo sioni njia, ambapo sioni mpenyo, ninaona kwa jina la Yesu. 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 Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Adui yeyote, adui yeyote aliyeingia kwenye himaya yangu, kama Yesu aishivyo, ninateketeza mamlaka yako, ninavunja mambo yako, ni katika jina la Yesu aliye hai. Ninapenya kwa jina la Yesu. Ninapenya kwa jina la Yesu. Ninapenya kwa jina la Yesu. Ninasonga mbele kwa jina la Yesu. Ninastawi kwa jina la Yesu. Ninang'ara kwa jina la Yesu. Ninamiliki kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu aliye hai. Robo shatabaka makoria bosika. Sema ninamiliki. Sema ninatawala. Rabaka makoria bosika. Limandara bakoria bosetebe moya. Ribo shatabaka makoria bosika. Ribaka makamakoria bosika. Limandara bakoria bosete. Rika makama kama kama kama. Rebeba bakoria bosika. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Narejesha nguvu za umiliki, nguvu za ustawi, nguvu za kufanikiwa katika maisha yangu. Narejesha kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yangu. Narejesha ndoa, narejesha umiliki, narejesha ustawi, narejesha baraka katika maisha yangu. Ninarejesha kwa jina la Yesu. Ninarejesha kwa jina la Yesu. Kitu gani unataka kirejee kwenye maisha yako? Anza kurejesha. Anza kukirejesha tena. Kitu gani unataka kirudi? Jambo gani unataka lirudi? Kitu gani unatamani kirudi kwenye maisha yako? Anza kurejesha. Anza kurejesha. Anza kurejesha. Sema ninarejesha. Sema ninarejesha. Sema ninarejesha. Sema ninarejesha. Sema ninarejesha. Rababababababa. Rebeka makaria bosika. Rikamanda rabosete bema. Sema ninarejesha. Sema ninarejesha. Sema ninarejesha. Sema ninarejesha. Lazima kila kitu ambacho adui amekichukua kirudi kwa jina la Yesu. Mifumo mibovu ambayo wamekuweka ili usione mpenyo, ili mambo yako yasiende, lazima hiyo mifumo leo iharibike kwa jina la Yesu. Unatembea kwenye mfumo wa kimungu, unatembea kwenye mamlaka ya kimungu, unatembea kwenye mamlaka ya kiungu. Rabababababa rebesha makama koria bosika riko mosata baka makoria bosete ribo shata baka makoria bosika leme mamanda rabosika bayanda karabababa koria bosika riko moshata bakoria bosika rimanda rabakoria bosete rabakoria bosika bayana, katika jina la Yesu hai. Sema kwa jina la Yesu, nakataa roho ya kukamatika, nakataa roho ya kushikika, nakataa roho ya kushikika. Sema nakataa roho ya kukishikika. Sema nakataa roho ya kushikika. Kila roho ya kushikika naikataa kwa jina la Yesu. Sema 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 kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni kiumbe kipya. Sawa sana Korinto wa pili 5:17. Kwa hivyo kwa sababu mimi ni kiumbe kipya, rudia tena. Sema kwa sababu mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, maisha ya kurudi nyuma yamepita, Sasa ni maisha mapya, sasa ninastawi, sasa ninafanikiwa, sasa kila jambo langu litakaa vizuri, litaenda vizuri. Sasa sema, sasa mimi ni kiumbe kipya, mimi ni maisha mapya, hakuna tabia tena chafu zitakazonisumbua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mimi ni mwana wa Mungu, sawa na Yohana 1:12. Sema mimi ni mwana wa Mungu, sawa na Yohana 1:12. Kwa hivyo kama ni mwana wa Mungu, sitokamatika na ufalme wa giza. Nakataa kushikika na nguvu za kipepo, nakataa kushikika na nguvu za kichawi, nakataa kushikika na laana, nakataa kushikika na yote mbaya. Mimi ni mwana wa Mungu. Rudia tena, sema mimi ni mwana wa Mungu, sikamatiki kizembe tena. Sema sishikiki kizembe tena. Mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai. Sema maandiko yananishuhudia kuanzia sasa, maandiko yananishuhudia. Enyi ufalme wa giza, hauna walali kwenye maisha yangu, hauna walali kwenye mambo yangu. Sema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ni baba yangu, nina haki za kubarikiwa, mimi nina haki za kustawi, nina haki za kuwa juu, nina haki za kupata, nina haki za kumiliki, kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Sema mimi nimehurumiwa na kuchaguliwa, sawasawa na Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Sema mimi nimehurumiwa na kuchaguliwa, sawasawa na Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Sasa kama nimehurumiwa, rudia tena. Sasa kama nimehurumiwa na kama nimechaguliwa, na kama nimechaguliwa, basi lazima nifanikiwe, lazima nisonge mbele, lazima mambo yangu yastawi, lazima fedha nitafute, lazima niishi kama mfalme, lazima niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, lazima niishi katika njia za Mungu aliye hai. Sema mimi ni haki ya Mungu, sawa sana Wakorintho wa pili mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 21. Sema kwa sababu mimi ni haki ya Mungu. Sema kwa sababu mimi ni haki ya Mungu, mimi ni mtawala duniani. Yesu anaishi ndani yangu, hakuna kunisumbua, hakuna kunikamata tena, awe ni pepo, awe ni jini, hakuna kunikamata, na lazima ninachokitaka nikipate, kwa sababu haki ya Mungu inakaa ndani yangu. Sema na nitaishi maisha ya haki, nitatembea katika njia za haki, nitakaa katika njia za haki, nitatembea katika maisha ya haki kwa jina la Yesu aliye hai. Sitofanya kitu ambacho sio cha haki. Sema mimi ni mrithi wa Mungu, sasa na Warumi 8:17. Sasa kama ni mrithi wa Mungu hapa duniani, mimi ninatawala, mimi ninamiliki, mimi ni Yesu hapa duniani. Sema mimi ni mwili wa Kristo. Sema kama mimi ni mwili wa Kristo, sasa na Korinto wa kwanza 12:27, mwili wangu sitotumia kwenye dhambi, sitotumia mwili wangu katika dhambi, sitotumia mwili wangu katika uovu. Sema mimi mwili wangu ni mwili wa Kristo, ni mwili wa Kristo. Kama ni mwili wa Kristo, sasa na Korinto wa kwanza 12:27, magonjwa hayana sehemu kwangu, udhaifu hauna sehemu kwangu, mwili hautanisumbua tena, tamaa hazitanipelekesha. Ninakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mimi nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mimi ni rafiki wa Kristo. Sasa na Yohana 15 mstari wa 15. Kama mimi ni rafiki wa Kristo, ninakataa kuwa rafiki na mapepo. Mimi sio rafiki wa mapepo. Kila pepo sio rafiki yangu kuanzia leo. Nakataa kuwa rafiki na mambo machafu. Nakataa kutembea kwenye hali ya kikawaida.
Natembea kwenye hali ya kiungu. Mimi ni rafiki wa Kristo. Mimi ni rafiki wa Kristo. Sema mimi ni rafiki wa Kristo. Yesu ni rafiki yangu. Yesu ni rafiki yangu. Siwezi kupungukiwa chochote. Nitapata nachokitaka. Nitapata nachokitaka. Nitakuwa vile nataka. Hakuna kunizuia. Hakuna kunikamata. Hakuna kuniogopesha. Nitapata nachokitaka. Nitakuwa vile nataka. Ni katika jina la Yesu hai. Nitakuwa vile Yesu alitaka mimi niwe. Katika jina la Yesu hai. Haleluya. Ni wakati ambao tutaenda kuomba Mungu kwa habari ya ndoa. Wewe ambaye unahitaji ndoa, wewe ambaye mwenza wako anasumbua, wewe ambaye unahitaji Mungu aonekane katika tabia zako, nyosha mkono wako, shika mkono wako hapo, utarudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninataka ndoa, ninataka ndoa, ninataka ndoa, ndoa na ndoa, na sio ndoa tu, nahitaji amani katika ndoa yangu, na sio amani tu, nahitaji mafanikio katika ndoa yangu, nahitaji mafanikio katika ndoa yangu. Sema, Bwana Yesu, kama kuna mahali sijafanya sawa, ninashuka chini, ninaomba toba, ninaomba nisamehe, ninaomba nirehemu. Nimechoka kuishi maisha ya dhambi, nimechoka kuishi maisha ya dhambi. Ninaomba neema yako iwe juu yangu, ninaomba neema yako iwe juu yangu, ninaomba neema yako iwe juu yangu, nikapate ndoa, nikastawi katika ndoa yangu, nikastawi na mwenzangu, nikastawi na mwenzangu. Sema, Bwana Yesu, endapo utanibariki ndoa, endapo utanisaidia ndoa, mimi sitokuacha. Nitaitumia ndoa yangu katika mapenzi yako. Nitatumia ndoa yangu katika mapenzi yako. Watoto wangu nitawalea katika mapenzi yako, katika njia zako. Yesu niamini Bwana. Yesu ninaomba uniamini. Yesu ninaomba uniamini, unipatie ndoa. Ninajuta kwa maisha niliyokuwa nayo huko nyuma. Ninajuta kwa maisha niliyokuwa nayo huko nyuma. Ninajuta kwa mambo mengi niliyofanya. Ninaomba neema yako Bwana ikawe juu yangu, nipate ndoa iliyo imara, nipate ndoa yenye baraka, nipate ndoa ambayo ni bora. Nipe mwenza ambaye Bwana ametulia. Nipe mwenza ambaye Bwana ana moyo wako, moyo wa unyenyekevu, moyo wa upendo, moyo wa upole, moyo wa uvumilivu. Nipe mwenza Bwana ambaye ana moyo kama wako. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Tuunganishe Bwana. Wewe ndiye unayeunganisha watu. Wewe ndiye ambaye hutoa ndoa. Tuunganishe Bwana. Tunaomba neema. Semani, tunaomba neema. Mimi na huyo mwenza wangu tukaungane pamoja. Tukaungane pamoja. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema. Mimi na huyo mwenza wangu tukaungane pamoja, tukaishi pamoja, tukawe na umoja, tukawe na upendo pamoja. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako ikawe juu yangu. Yamkini sistahili, yamkini sistahili, lakini ninaomba neema yako ikawe juu yangu. Ninaomba neema yako ikanifunike nikapate ndoa. Sema, ikanifunike nikapate ndoa, ikanifunike nikapate ndoa. Na isiwe ndoa tu, iwe ndoa iliyojaa ustawi, iwe ndoa iliyojaa baraka, iwe ndoa iliyojaa neema, iwe ndoa iliyojaa ustawi. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako. Sema, achilia neema yako, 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 achilia neema yako. Nipate ndoa, nipate ndoa Karabakamakuriabusika. Anza kuomba neema ya Mungu, mwambie Yesu akufunike kwa neema yake. Yamkini kuna mazingira namna fulani umeshakata tamaa na kuna vitu vingi vinaendelea bila wewe kujua, lakini neema ya Mungu ikiwepo kwenye maisha yako, kila koriabusika raba kama koriabusika, mwambie Mungu nipe neema, mwambie Mungu ninaomba neema, mwambie Mungu nipe neema. Oh raba baba baba koriabusika rimanda raba koriaba, mwambie Yesu naomba neema kupata ndoa, mwambie Yesu naomba neema kupata ndoa. Raba kama koriabusika, Yesu nistahilishe Bwana, mwambie Yesu nistahilishe Bwana, mwambie Yesu nitengeneze Bwana, mwambie Yesu nishindie Bwana, mwambie Yesu nisaidie Bwana. Oh raba kama koriabusika, adui yeyote aliyehusika, yeyote ambaye amesimama kunizuia Bwana Yesu, pambana naye Baba, nistahilishe Bwana, niinulie watu Bwana wa kunishuhudia kwamba ninastahili. Karaba kama koriabusika, niinulie watu sahihi Bwana wa kunikutanisha na mwenzangu, niinulie watu sahihi kama vile Esther alivyokutanishwa na mfalme Asuero karabashata bakoriabo na mjomba wake. Nami Bwana niinulie watu sahihi wa kunikutanisha na mwenzangu. Baba, bariki kipato, fungua milango ya fedha, fungua milango ya fedha. Raba kama koriabosika limanda raba kama yetebia. Mwambie Yesu fungua milango ya fedha. Ribo shatabaka makariaba ribo satabaka makoriaba remendala makama koriabo rima satabaka makariabaya rebebebebeba limanda rabosika riko moshatabaka makoria rebeshata makoria bosika limandara makoria bosete rabashama kama koria bosi lima kama koria bosete ribo shatabaka kama yete yabo leme mama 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 yata riko mosata bakoria. Mwambie Yesu nistahilishe Bwana, mwambie Yesu nistahilishe Bwana, mwambie Yesu nistahilishe Bwana, mwambie Yesu nistahilishe Bwana, mwambie Yesu naomba neema yako. Mwambie Yesu nistahilishe Bwana. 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 Mwambie ninaomba Yesu neema yako. Naomba neema yako Mungu nipate ndoa. Mwambie Yesu naomba neema yako nipate ndoa. Oh raba kama kuria busika. Raba baba baba baba. Mwambie Yesu ninaomba Bwana, nipo tayari kupokea. Nipo tayari Bwana unipatie. Mwambie Yesu nipo tayari. Mwambie Yesu nipe tayari. Kama kuna vitabia, kama kuna namna ambayo Mungu bado nipo hujanitengeneza sawa sawa, kuna vitu bado vimesimama, mwambie Yesu Bwana ukaviondoe. Ondoa kila makunyanzi, ondoa kila vitabia, ondoa kila namna yote ambayo Bwana ipo ndani yangu ambayo Mungu inanikwamisha nisiingie kwenye ndoa, inanikwamisha nisipate mwenza wangu, inanikwamisha nisipate furaha yangu, nisiingie kwenye Kanaani yangu. Mwambie Yesu, ongoza miguu yangu, ongoza macho yangu, ongoza maneno yangu, nipe usemi ambao ni sahihi, nipe kibali, bariki mikono yangu, bariki mwonekano wangu, bariki ufahamu wangu. Mwambie Bwana Yesu, niumbe namna ambayo mwenza wangu pia atakubali kuishi na mimi bila shida yote. Niumbe namna ambayo mwenza wangu sitompa shida. Nitengeneze Bwana Yesu, nifae kwa ajili ya mwenza wangu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba ukanipe ndoa yenye amani. Ninaomba ukanipe ndoa yenye furaha. Ninaomba ukanipe ndoa yenye uvumilivu, yenye ubora, yenye ustawi, ndoa iliyo njema, ndoa iliyojaa neema, ndoa iliyojaa baraka, iliyofunikwa na uwepo wako. Shika moyo wako, nitamke neno kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, achilia neema yako kwa mtoto wako. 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 Mwambie, Bwana Yesu, Katika jina la Yesu, achilia Mungu neema ya ndoa. Karabashandarabakoriaba. Kila pepo aliyekuwa amekuzuia kwa muda mrefu, ninamuondoa kwa jina la Yesu. Ninakutangazia kufunguliwa. Pokea muujiza. Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha kumpendeza Mungu. Uheshimu mwili wako. Heshimu Mungu katika mwili wako. Usitende maisha ya dhambi. Achana na maisha ya uovu. Muamini Mungu kwa nyakati hizi. Mungu atakukutanisha na muujiza wako. Utaratibu ambao tutaenda nao kuanzia sasa, utakuwa unasoma sura mbili za Biblia, halafu utakuwa ukimaliza kuzisoma hizo sura mbili unazitafakari, unazitafakari. Kisha unamwambia Yesu, ninaomba neema kupata ndoa. Naomba nistahilishe kupata ndoa. Tamka maneno mawili tu. Mwambie naomba neema kupata ndoa. Naomba nistahilishe nipate ndoa. Na kama ni kwa habari ya tabia, naomba nitengeneze nifae kupata ndoa. Na kama ni kwa habari ya akili, naomba nitengeneze nipate ndoa. Tamka maneno manne: neema, kibali na kustahili, tabia, akili. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akutokee. Lakini pia kwa wale ambao kuna kwenye familia zenu kulikuwa na hizo mambo ya maagano, ila Mungu pia anakusemesha kwamba kuna maagano yapo, kuna vitu ambavyo vilifanyika huko nyuma. Ili uweze kunasuka, moyo wako unasuliwe kwenye hayo maagano ili uachiliwe uwe huru. Tunapomaliza maombi kama haya, unatakiwa uwe unaambatanisha sadaka kadri unavyopata neema hiyo, kwa sababu sadaka inafanya moyo wako ufunguliwe zaidi, inafanya mbingu zikae kwenye hilo ombi ulioliomba. Kwa huu ni utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukienda kwa waganga watakwambia ulete mbuzi, ulete kuku ili damu imwagike. Tuko pamoja kwa habari kama una shida ya mambo ya ndoa. Sasa wewe, ili mbingu ziendelee kuingilia kati kwenye huo moyo wako, kwa sababu shida ni moyo, shida ni huku ulikotoka. Yesu ana nguvu, Yesu anatenda, lakini sadaka pia ina sehemu kwenye maombi yako. Kwa unakuwa unaambatanisha sadaka kadri unapopata nafasi, lakini pia sio sheria wala sio lazima, lakini ni utaratibu ambao utakufanyia wepesi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningekuelekeza zaidi kiundani, kama kuna watu mpo hapa ambao unafuatilia maombi haya, kuna watu wengi ambao wanapitia kwenye hizi changamoto za ndoa, na Mungu huwaga anawaleteaga ndoto za mbuzi, kuchinja mbuzi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Mungu anachokuwa anamaanisha ni kwamba ndoa, ili uingie kwenye ndoa lazima damu. Ndoa ni Mungu anaunganisha, na ndoa ni damu ili inayomwagika. Sawa? Tuko pamoja. Sasa unapoanza kushughulika na ndoa, mambo ya ndoa, lazima uhakikishe unafahamu nguvu ya damu ya Yesu. Lazima pia ujue nguvu ya sadaka ni nini. Sadaka ya damu ya Yesu, Yesu mwenyewe, lakini pia na sadaka ya wewe mwenyewe kufanya kitu kwenye madhabahu, ili hizo madhabahu zikutane na madhabahu nyingine. Tuko pamoja, ziweze kuleta ushindani na kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu bado imani yako haijafikia kiwango kama kile cha mtumishi anayekuongoza hapa, ambaye ni mimi naongea na wewe. Kwa lazima uhakikishe unashindanisha madhabahu kadri unavyoweza. Maana tunaposhindanisha ni kutoa, sawa? Utoaji ni kushindana na madhabahu. Kwa hiyo Mungu akubariki kulielewa hili vizuri, litafanyika baraka kwenye maisha yako. Lakini naendelea kuomba na wewe, na maombi haya tutakuwa tunaendelea hivyo. Fuatia utaratibu niliokupa na ushindi uko sehemu yako. Lakini kadri unapata nafasi, hakikisha tabia zako, akili unaziconsider zaidi. Epuka kumpigia mwanaume, yani kusumbua mwanaume mara kwa mara. Kama mwanaume unaona kabisa kama yuko mbali, usisumbuane naye.
Na hiki ndio ambacho nimekuwa nikisisitiza mabinti au vijana wengi kwamba mwanaume unapoona yuko mbali na wewe na ukajaribu kujaribu kutengeneza ukaona kabisa ni kama hajaelekei, usilazimishe. Kaa na Mungu kwa sababu Mungu anajua kinachoendelea. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama hutakaa na Mungu vizuri, utatumia akili, mwisho wa siku hautafanikiwa, atakuumiza na atakujeruhi zaidi. Lakini unatakiwa kujua kwamba ndoa sio jambo la kimwili, ndoa ni jambo la kiroho. Kwa pale unapoona kuna vitu haviko sawa, shida inakuwa haiko kimwili, shida inakuwa iko rohoni. Kwa hiyo jitahidi sana kujua kuomba, jifunze kujua kumlilia Mungu. Epuka kutumia mdomo, epuka kutumia nguvu za mwilini kwenye mambo ya kiroho. Yaani iko hivyo, hiyo ndo kanuni ya ndoa. Lakini zaidi, kama we ni binti, jifunze kushuka, jifunze kuwa mwanamke. Beba ile tabia ya mwanamke ya kushuka. Beba ile tabia ya mwanamke ya kukubali mwanaume awe juu yako wewe. Tuko pamoja? Yaani hata kama ndio una fedha, una namna gani, unaweza kujimudu, lakini unapofika kwenye swala la mume lazima ukubali kuwa mtii na ujionyeshe kwake kwamba umejisubmit, umejitoa kwamba wewe ni mke, kwamba atakachosema baba mwanamke lazima umsikilize. Lakini kama hajakuoa hawezi kuwa mume. Lazima afuate kwanza utaratibu, ndipo hizo mamlaka zote zifuatwe. Sawa? Lakini na wewe kijana pia ambaye unatamani Mungu akutokee kwenye ndoa, lazima ujitahidi kumlilia Mungu akupe hekima ya kuishi na mwanamke, akupe maarifa. Mwanamke huwezi ukaishi naye kama hauna Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba mwanamke. Tuko pamoja? Kwa kama Mungu ndiye aliyemuumba mwanamke, lazima ujitahidi sana. Sawa? Lazima ujitahidi kukaa na Mungu ili akupe hekima za kuishi naye. Tuko pamoja? Kuna mwanamke ana namna zake za kuishi naye. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi kadri unavyoweza uwe na Mungu ndani yako. Lijue neno la Mungu. Jifunze kuwa mpole, jifunze kuwa msikilizaji kwa mwanamke. Mwanamke anahitaji kusikilizwa, mwanamke anahitaji vitu vingi, lakini hivi vitu vyote wanawake wanatofautiana. Kwa hiyo yule ambaye Mungu atamleta kwako kuishi naye, lazima kwanza ukae na huyo Mungu huyo huyo akuelekeze, ndipo utakapoelewa kwamba huyu mke wangu natakiwa niishi naye hivi na hivi na hivi. Lakini pia jifunze kuangalia, tumia akili kuishi na mwanamke pia. Angalia hivyo. Na baada ya hapo Mungu atakubariki sana. Tuko pamoja? Na maombi haya yataendelea, kwa hiyo nitaomba uendelee kuwa mfuatiliaji wa haya maombi na Mungu atakutendea. Tuko pamoja? Na namalizia kusema kwamba ikiwa una mwanaume na unaishi naye na sio mume wako, lakini pia hamjazane watoto, mnaishi tu hivyo, mnaenda unaenda kwake unarudi, jitahidi hiyo tabia uachane nayo. Tuko pamoja? Sababu mbele za Mungu ni dhambi, na hutapata ndoa kwa namna hiyo. Unatumia maisha ufahamu wa kimwili kuishi na mwanamke na mwanaume, atakuacha na atakuumiza. Kwa hiyo jifunze kuanza upya kwamba no, nahitaji kupata kitu cha baraka hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana sana kunielewa nachokuelekeza na Mungu. Haleluya. Tutaenda kuomba maombi ya usiku. Mwambie Yesu, ninakushukuru hapo ulipo. Mwambie Yesu asante kwa upendo wako. Mwambie Yesu, kama sio wewe nisingefika hapa nilipo.
Mwambie Yesu, ninakutukuza Bwana kwa upendo wako. Mwambie Yesu, bila wewe mimi si chochote. Mwambie Yesu, ninakushukuru Bwana. Mwambie Yesu, ninakutukuza Mungu uliye hai. Tamka maneno ya shukurani mbele za Mungu. Mwambie Yesu, hapa nimefika, wewe ni Ebeneza. Mwambie Yesu, hapa nimefika, wewe ni Mungu. Sikutegemea kama ningekuwa hapa, sikutegemea kama ningekuwa hivi, lakini yote haya Mungu umeyafanya kwa neema yako. Rababakemia mandorobo shapakabakoria rika makoria bosika bakamanderebesete beamandorobo yata kurabakamakoria bosika bayanda rabasete bekamakoria bosika. Yesu, ninakushukuru Bwana Mungu uliye hai. De kama koria boshete me kama karia bosika baba baba bazepe amando riko bazete me kama karia bosika bakaria mandelebe makoyata rika makaria bojebe na mandara bakoria bozebe mana mokoria yezima ya bakoria. Mamwambie Yesu, ninakushukuru Bwana. O rabaka makoria bosika bakaria bayanda rabasete me kama koria bo ribo jeteme kama karia bosika bakama koria bosika bayana. Sina maneno mengi Yesu ya kukwambia Bwana, bali ninakutukuza Mungu uliye hai, bali ninakutukuza Mungu mwaminifu. Sina maneno mengi ya kutamka mbele zako, sina maneno mengi ya kusema mbele zako. O rabakamakoria busika bayanda rabazebe kama kariabuya rebebe kama koria busika manda rabusika bayanda lika manda rabusete be kama koria busika bakoria ba rimo shata bakama koria busika bayanda rabakoria ba ribo shata bakoria busika baba baba ba rebe na ramakoria busete me kama koria busika ribo shanda rabakoria busika bayanda. Mwambie Yesu, ninakushukuru Bwana. Mwambie Yesu, ninakutukuza Bwana. Mwambie Yesu, ninasema asante mbele zako. Mwambie Yesu, ninakutukuza Baba. Pa makoria bosika bayana. Bila wewe Mungu nisingefika hapa. Bila wewe Mungu nisingefika hapa. Rika makoria bosata bakoria bosata. Riko moshanda rabakoria bosika baba baba. Rebeka makoria bosika mandara bosete biamandoro bosika. Rabakoria bosika bayanda. Riko mokoria bosika bakoria baba baba baba. Rika maria bokoria bosika bakara boshabaka makoria ba. Rama karabosika makoria bosete. Rabakoria bosika ria baba baba. Nika makoria bosika bakoria bo. Rabakoria bosipa baba baba. Lebe kama koria bosipa dabayana. Mwambie Mungu, ninakutukuza Bwana. Asante kwa kila kitu Mungu umenipa. Asante kwa kila jambo umenipa. Asante kwa kila kitu umenipa. Mwambie Mungu, ninakushukuru Bwana. Mwambie Mungu asante kwa wema wako. Mwambie Mungu asante kwa neema yako. Mwambie Mungu asante kwa upendo wako. O rabashaka makoria busika bayanda rabaseteya. Rebeka makoria busika manda rabakoria busita bayanda. Mwambie Mungu asante kwa neema yako Bwana. Mwambie Mungu asante kwa upendo wako Bwana. O rabakamakoria busika bakamakoria busete ribo shata makamakoria busika baba baba ribo shata bakamakoria busete mekamakoria buya lebe kamakaria busika bayanda rabakoria busika ribo shanda rabakoria busika baba baba. Mwambie Yesu, tukuka Baba, tukuka kila eneo la maisha yangu, ujulikane uaminifu wako, ujulikane upendo wako. Pasipo wewe Mungu nisingefika hapa, pasipo wewe Mungu nisingekuwa hapa. O rabakamakoria busika bayanda rabakoria busete rabakamakoria busika bayanda rabasika mandelebe ya moyo rebebeke mando rebesebe kamakarabusika ribo shanda rabakoria busika bayanda rabakoria busika bakoria busete rimanda rabakoria busika bakoria ba rimanda rabakoria busete mikamakoria ba. O Yesu tukuka Bwana, Yesu tukuka Bwana, Yesu tukuka Bwana, Yesu inuliwa Bwana. Ora basheke mikama kuria busika bayamando robusete rika manda rabusika bakuria busika manda bakuria lebebe kama kuria busete mikamanda rabusipata bayanda rika makama kuria busete mikama kuria busika ribo shata bakama kuria busika bababa riko majeke bakama kuria busika. Mwambie Yesu ninakutukuza Mungu uliye hai. Mwambie Yesu ninakuinua Mungu toshaye. Hakuna mwingine zaidi yako. Hakuna mwingine atoshaye kama wewe. Hakuna mwingine awezaye kama wewe. Mwambie Yesu ninakutukuza Bwana. Mwambie Yesu ninakuinua Bwana. Hakuna mwingine zaidi yako. Hakuna kufananishwa na wewe. Hakuna kulinganishwa na wewe. Peke yako ni Mungu mkuu. Oh, raba kama kuria busika bayana. Katika jina lako Mungu uliye hai. Baada ya hapo, una mahitaji mengi ambayo unatamani Mungu akutendee. Una vitu vingi ambavyo unatamani Mungu akupe. Kuna mahali ambapo unatamani Mungu akufikishe. Kuna maeneo mengi unatamani Mungu akutendee. Basi kwa wakati huu utatamka tu maneno matatu. Neno la kwanza utamwambia Mungu, ninaomba neema yako Yesu iwe juu yangu, nipate kile ninachokihitaji. Cha pili utamwambia Roho Mtakatifu nisaidie nipate kile ninachokitaka, katika jina la Yesu. Karabakoriaba. Je, kuna jambo lolote gumu ambalo unatamani Mungu akutendee, Mungu akupe? Utatamka hayo maneno matatu kama sio mawili. Ya kwanza, mwambie Yesu, naomba neema ya kupata hicho kitu ninachokihitaji hicho hilo, au kama ni kuvuka, kama ni kutoka, kama ni kwenda ngazi nyingine. Kama unatamani Mungu akupe kitu fulani, akuondolee jambo fulani, kuna tabia hauitaki, kuna chochote ambacho hukitaki, kuna mambo fulani unayahitaji, kama ni biashara unatamani kupata mtaji, kama ni kazi unatamani Mungu akupe kitu fulani, chochote ambacho unatamani Mungu akutendee, twende mbele za Mungu tukamwambie karabakuriabusikabayanda, katika jina lako Mungu uliye hai, Yesu, ninaomba neema yako Bwana, ninaomba neema yako Mungu uliye hai, ninaomba Mungu neema yako Mungu mwaminifu, ninaomba Yesu neema yako Mungu kete juu sana. Achilia Mungu neema yako Bwana, achilia Mungu neema yako Bwana, achilia Mungu neema yako Bwana. Karabashanda rabakoria busika ribobobosha babababa arabababakomya mandurububi abatabasika rika makoria busika bayanda lebeka makoria busika babababa ribo shanda rabakoria busika bayamando roboba rebekebe makoria busika bayanda rabasika bakoria bo ribo shata bakama koria busete mekama koria busika riko moshata bakoria busika baya raba bakoria busete beamando robobusika. Mwambie Yesu, ninaomba neema Bwana, nipatie Mungu liye hai, nipatie Bwana Mungu liye hai. Ninaomba neema ya kupata, ninaomba neema ya kupata nachokihitaji. Kitamke hicho kitu, nataka Mungu akupe nini? Oh rabashanda rabakoria busika rabababakoria busete miamando robosika. Yamkini hauna vigezo, haustahili, lakini mwambie Mungu nistahilishe. Mwambie Mungu ninaomba neema ya kupata. Mwambie Mungu ninaomba neema ya kupata. Robo shaka makama koria busika bababa rebebe kama koria busete biamando robosika bayanda rika makoria busete biamando robosika bakoria ba ribo shata bakama koria busiba baba baba robobo jebe kama kama kebiamando robobosi. Mwambie Yesu ninaomba neema ya kupata. Mwambie Yesu ninaomba neema ya kupata, nipatie Bwana. Robobo jekemiamando robobo komiamanda rabakebia mande biamayo lebe kama koria busika bakara busete biamakoria busipata karamanda rabusika bakoria busete riko moshata makama koria busi. Karabakoria busika bayana lika makoria busika baba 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 ribo shata makoria busete byamando robosika riko moshata bakoria busete byamando robobobo lebe kama kama koria busika bakoria ba ribo shata bakoria busete byamando roboba riko moshata bakoria busika baba baba rika manda rabusika bayanda. Kwa wakati huu tenda kuomba kwa habari ya ulinzi wa familia. Ulinzi wa familia. Sema, e Bwana Yesu, ninakuabudu.
Tawala katika familia yangu siku ya leo. Moto wako na uwepo wako ukafunike kila eneo. Tawala kila kona, tawala kila sehemu, tawala kila eneo, ukamiliki na kutawala. Katika jina lako Mungu ninakuabudu. Yeyote atakaye kuja usiku kunisumbua, akakutana na nguvu zako, akashambuliwe na malaika, nisikamatike na chochote. Ninajifunika mimi na yoyote, watoto, yeyote kwenye familia yangu, najifunika kwa damu yako, tukawe salama. Tupe siku nyingine nzuri ya kesho tukiwa wazima, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ustawi ndani ya familia yako. Ninatangaza neema, baraka. Natangaza milango ya mbinguni kafunguke kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kazi, huduma, kila ulicho nacho. Mungu akakufanikishe popote ulipo, katika biashara ulio nayo, katika kazi ulio nayo. Mungu akakuinue, Mungu akakuinue. Ninaomba neema ya baraka, ninaomba neema ya ustawi ikaambatane na familia yako, ikaambatane na wewe, ikaambatane na mwenza wako. Mungu akawabariki, Mungu akawainue, Mungu akawafanikishe katika jina la Yesu. Ninatangaza kupitia wewe watu wengine wakabarikiwe, fedha ikakutafute, uchumi ukastawi, biashara ikastawi katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote, madeni, roho yoyote ambayo ilikuwa inakusumbua kwa muda mrefu, ikakuachie kwa jina la Yesu, ikakuachie kwa jina la Yesu. Ninakutamkia neno la ustawi, ninakutamkia neno la ustawi, ukastawi kwa namna ajabu, ukawe juu kwa namna ajabu katika eneo lote ulilopo. Mungu akakustawishe, ukatoke kwenye viwango ulivyo navyo, ukaende hadi viwango vingine. Ninakutamkia baraka kwa jina la Yesu. Ninakutamkia neema kwa jina la Yesu. Pokea ustawi, pokea baraka, pokea kuinuliwa, pokea neema. Mungu akakunemeshe kila mahali katika mipango ambayo unayo. Kuna mipango ambayo unayo, ninaiombea kwa jina la Yesu ikafanikiwe. Mipango yote ulionayo, malengo yote ulionayo katika mwaka huu, yote akafanikiwe. Madeni yote ulionayo, madeni yote ulionayo, madeni yote ulionayo, madeni yote ulionayo, Roho Mtakatifu msaidie mtoto wako, fungua njia nyingine, yote akalipwe. Ninatangaza madeni ulionayo yote yakalipwe na Roho Mtakatifu mwenyewe, yote yakaishe kwa jina la Yesu, yote yakaishe. Ninakuvika neema. Pokea roho ya kutokuwa na madeni tena, pokea roho ya kustawi, pokea roho ya kuwa juu. Madeni yote ulionayo, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba leo yakawe mwisho. Mungu, jitukuze kwa mtoto wako huyu, jitukuze kwa familia yake, jitukuze kwa familia hii, jitukuze e Bwana Mungu uliye hai, jitukuze Mungu mwenye mamlaka, jitukuze Mungu ketie juu sana. Onekana kwa familia hii, onekana kwa familia hii, onekana Mungu kwa mtoto wako huyu. Ni katika jina lako Mungu uliye hai. Pokea utukufu Baba kupitia huyu mtoto wako, kupitia familia hii, kupitia maisha yake, kupitia huduma aliyonayo, kupitia kazi za mikono yake. Mungu kampe kustawi kila eneo. Bariki Bwana maisha yake, bariki Mungu maisha yake, tunze na kumwinua, tunze na kumfanikisha. Ni katika jina lako Mungu uliye hai. Mstawishe Bwana, furaha yake ikawe kubwa zaidi, maisha yake akajae amani. Mungu kamstawishe kila mahali. Ninaomba maeneo haya aliyonayo, katika hii biashara anayoifanya, katika hii kazi aliyonayo, katika huu utumishi alionao, katika hii huduma aliyonayo, Mungu mbariki Bwana, Mungu mstawishe Bwana. Kama ni kazi, kama ni kazi tunazifanya, kama ni utumishi na huduma, kama ni maisha yake yote, ikiwa ni familia, ikiwa ni watoto wake wote, Bwana wafanikishe. Kwa habari ya watoto ambao wanasoma, ninawaombea wote, Mungu akawape kazi. Wale ambao wanahitaji kazi, Mungu akawape kazi. Wale ambao wanahitaji ufahamu na akili darasani, Mungu kawe mwalimu wao. Mungu asaidie Bwana. Ninamwombea yeye, namwombea na mwenza wake, wote ukawainue kiuchumi, ukakumbuke sadaka zao, ukakumbuke matoleo yao, ukakumbuke kile ambacho wanatoa, ukakumbuke Bwana utumishi walionao, ukakumbuke bidii walizonazo. Mungu asaidie Bwana, Mungu abariki Jehova Nisi hai. Ukawainulie marafiki sahihi wa kuambatana nao, marafiki wa shida na raha, marafiki ambao watashikamana nao katika maisha walionayo. Mungu mbariki Bwana, Mungu mwinue Bwana, Mungu mtendee Bwana, ni katika jina lako Mungu li hai. Mstawishe kila eneo, bariki maisha yake Jehova, bariki maisha yake Jehova, mtunze na kumbariki, mtunze na kumwinua, mstawishe kila eneo, mstawishe kila mahali, ni katika jina lako Bwana. Mbariki e Bwana, mwinue e Bwana, mfanikishe e Bwana, raba kama kori abusika katika biashara yake ile alionayo, katika biashara alionayo. Mungu mkumbuke Bwana, bariki Jehova, ukainue Mungu biashara yake, ukainue biashara yake, wainue Bwana, mwinue Bwana. Karabashana rabakoriaba rimanda rabakamakoriaba riposata baba baba leme kama kama koria busika. Mungu mwinue Bwana, Mungu mfanikishe Bwana, raba kama koria busika, na kila vita ambayo wanainua juu yake isifanikiwe. Ninaomba Mungu malaika zako akamlinde. Ninaomba Mungu malaika zako akamtunze, malaika zako akamfanikishe, malaika zako akawe juu yake. Mbariki Mungu aliye hai, piganie Mungu mwaminifu, bariki maisha yake, bariki yeye Bwana, kupitia yeye watu akamfurahie. Mpe kibali kila eneo, mpe mng'ao na mvuto, mpe afya njema mtoto wako, yeye na watoto wake, yeye na familia yake, yeye na nyumba yake, ni katika jina lako Mungu aliye hai, katika jina lako Mungu aliye mwaminifu. Baba mtunze Mungu aliye hai, Baba mtunze Mungu aliye hai, Baba mtunze Mungu aliye hai. Baba bariki maisha yake, bariki Mungu familia yake, ufungue milango ya riziki, fedha, wakatajirike. Mungu mkutanishe na matajiri, umpe marafiki ambao ni matajiri, umpe marafiki ambao wana uwezo, hata wale ambao wana uwezo pia umkutanishe nao, lakini wale matajiri Bwana ikawa ni ngazi ya kumwinua zaidi, kwa maana Mungu imeandikwa, ukitembea na mtu unakuwa kama yeye, ukitembea na mwenye hekima unakuwa na hekima, ukitembea na tajiri lazima milango pia na wewe ya kimafanikio ifunguke. Mungu mwinulie watu sahihi, watu ambao watamshika mkono, watu ambao watamshika mkono, ni katika jina lako Bwana. Ukampe kibali kwa matajiri, ukampe kibali kwa watu wenye uwezo, ukampe kibali kwa watu ambao Mungu ana nguvu ya kiuchumi. Baba mpe afya yeye na familia yake, mwepushe na mabaya, mwepushe na kila hila za adui, chochote kibaya ambacho adui amekusudia kwenye familia yake, amekusudia kwenye nyumba yake, Mungu mwepushe, Mungu mwepushe. Tazama sadaka zake, tazama matoleo yake, tazama Mungu aliye hai anavyojidhabihu mbele zako. Mungu mbariki, Mungu mwinue, Mungu mfanikishe. Baba kumbuke Bwana, ninamwombea Mungu aliye hai, kumbuka sadaka zake, kumbuka maisha yake. Baba mbariki Bwana, Baba mwinue Jehova, Baba mpiganie Jehova, achilia Mungu neema yako juu yake. Baba mbariki Bwana, bariki maisha yake, bariki maisha yake. Mungu ondoa madeni yote aliyonayo. Roho Mtakatifu, ninaomba msaidie Bwana, ukaondoe kila deni alilonalo. Ninatangaza katika ulimwengu wa kiroho, kila deni alilonalo Mungu kamlipe, Mungu kamlipie, Mungu kamlipie kila deni. Mungu kamlipie kila madeni aliyonayo. Mungu mstawishe Bwana, mwinue na kumfanikisha. Ni katika jina lako Yesu ninaomba na kutukuza. Baba, ninakushukuru kwa ajili yake. Amefanyika baraka kwenye huduma hii, amefanyika baraka kwenye madhabahu hii, amefanyika baraka kwenye maisha yake. Mungu endelea kumbariki, endelea Mungu kumstawisha kiroho, endelea Bwana kumwinua kiroho, yeye na familia yake, yeye na watoto wake, yeye na mwenza wake, yeye na hatima yake. Mungu kamfikishe Bwana. Ninamwombea Jehova, oh rababababa, adui asimuweze, adui asimkamate, magonjwa asimkamate, mjaze afya, mjaze nguvu, mjaze neema katika jina lako Mungu aliye hai. Baba mbariki Bwana, Baba mstawishe Bwana, Baba mbariki Bwana. Jehova Nisi Mungu aliye hai, mpe yeye na mwenza wake, kama ni usafiri mzuri, kama ni gari zuri, Mungu mpatie Bwana, ni katika jina lako Mungu aliye hai. Mungu mpatie Bwana, mpatie usafiri mzuri, mpatie Bwana. Oh rabashanda rabakoriaba, ninamwombea yeye na familia yake, ukamjaze baraka katika jina lako Mungu, asipungukiwe. Oh rabakamakoriaba, na ukazidi kumjaza maradufu. Baba, ninakuomba, kumbuka sadaka zake, kumbuka huduma aliyo nayo, kumbuka utumishi alionao. Mungu usinyamaze. Kumbuka maombi yake, kumbuka mahitaji aliyonayo. Mungu kamtazame, Mungu kamkumbuke. Ni katika jina lako Mungu li hai. Kama ulivyokumbuka watu wengine, mkumbuke naye Bwana. Ni mtumishi wako Bwana, mwinue na kumjuu na kumfikisha juu zaidi katika jina lako Mungu. Ninaomba neema yako ikawe juu yake katika jina lako Mungu li hai. Mungu mbariki Bwana kihuduma, mkuze na umstawishe, mkuze na umwinue, huduma yake ikaongezeke, huduma yake ikakue, huduma yake ikazidi kuwa juu. Baba onekana Mungu mkuu, Yesu onekana Mungu li hai, Yesu onekana Mungu mwaminifu. Ni katika jina lako Mungu mkuu, onekana Bwana kwa nguvu zako, onekana Bwana kwa uweza wako, onekana Mungu kwa nguvu zako. Baba mbariki Bwana, Baba mwinue Bwana, Baba mfanikishe Bwana. Mungu usinyamanze Baba, usinyamanze Mungu, kwa yeyote aliyeumiza moyo wake, kwa yeyote anayemsumbua, kwa yeyote anayemsumbua, Mungu msaidie. Mungu stawisha huduma yake, stawisha Bwana utumishi alionao, stawisha Bwana kazi alizo nazo, kazi za mikono yake. Mungu mstawishe Bwana, Mungu mbariki Bwana, Mungu mwinue Bwana, Mungu mwinue Bwana, Mungu mwinue Bwana. Stawisha huduma alionayo, stawisha kazi alionayo, stawisha utumishi alionao. Mungu mfanyie mpenyo, fungulie milango ya baraka, fungulie milango ya ustawi, fungulie milango ya neema. Oh rabashanda rabakuriaba, ukamzingire kwa wigo wako, ukamlinde na kumtunza, ukamlinde na kumpigania. Yesu mpe haja ya moyo wake, Yesu mzidishe zaidi, Yesu usinyamanze, kutana na hitaji lake. Mungu mbingu zako zikafunguke, zikalete mahitaji yake, zikalete chochote
Ya Yesu Kristo wa Nazareth. Natangaza ustawi kwenye kazi za mikono yako, ukastawi sana, ukafanikiwe sana, ukawe juu sana, kama vile mazao wakati wa masika yanavyostawi vizuri, kama vile ambavyo mazao wakati yanapowekewa mbolea vizuri yanavyostawi vizuri, nawe ukastawi, nawe ukafanikiwe, nawe ukawe juu, nawe ukabarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natangaza kuinuliwa kwako, ukastawi kila eneo, ukafanikiwe kila mahali. Pokea baraka kwa jina la Yesu, ukawe juu kwa jina la Yesu, ukawe juu kwa jina la Yesu. Kazi za mikono yako zikawe juu, kazi za mikono yako zikawe juu. Usikamatike na yeyote, Ukawe juu kibiashara, ukawe juu kikazi, ukawe juu kimaisha. Pokea ustawi kwa jina la Yesu. Oh, rabakamakuria busika, milango ya baraka ikafunguke. Naifungua milango ya baraka kwa ajili yako, nafungua milango ya ustawi kwa ajili yako, nafungua milango ya neema kwa ajili yako. Rabakamakuriabusika baba baba. Ukazidi kuwa juu sana katika jina la Yesu, ukastawi kwa namna ambayo kutegemea. Ninafungua milango ya baraka kwa ajili yako, ninafungua milango ya ustawi kwa ajili yako, nafungua milango ya neema kwa ajili yako, nafungua milango ya ukuu kwa ajili yako, ukawe juu kwa namna sio kwa kawaida. Riko mushatabakabakuria busikabaya rababababashatabakuria busi, ukawe juu kwa jina la Yesu. Popote pale ulipo, kazi za mikono yako zikafanikiwe. Ninatangaza kustawi kwenye kazi za mikono yako. Harabakuria busika, katika kazi unayoifanya, pokea ongezeko, pokea ustawi, pokea neema katika jina Yesu aliye hai. Unapokuwa juu wewe, na ufalme wa Mungu unatukuka, na ufalme wa Mungu unainuliwa. Pokea kuwa juu kwa jina la Yesu. Pokea kustawi kila eneo. Ninatangaza ustawi, ninatangaza neema, natangaza baraka. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakufungulia milango ya neema. Oh, rabababakabayadabaya. Yesu ninayemtumikia akajitukuze kwenye kazi zako. Yesu ninayemtumikia akajitukuze kwenye kazi za mikono yako, kwenye kazi za mikono yako, ukastawi namna ambayo haujawahi kuona kwenye maisha yako, ukawe juu namna ambayo haujawahi kuona kwenye maisha yako. Ninakutamkia baraka, ninakuombea baraka katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akakuepushe na machozi kwenye maisha yako. Mungu akakuepushe na vilio kwenye maisha yako. Natangaza kustawi kwa jina la Yesu, ukawe juu kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akakunemeshe, Mungu akakumbuke sadaka zako. Pokea kuwa juu kwa jina la Yesu. Ninawaita watu kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya biashara zako. Nawaita watu, naita mafanikio yakawe sehemu ya maisha yako. Raba kama kuria busika, kama vile ambavyo Roho Mtakatifu alileta upepo wa kwale katika jina la Yesu aliye hai, katika kambi za wana wa Israeli, nami ninaleta mafanikio katika kazi za mikono yako katika jina la Yesu aliye hai. Nami nakuletea mafanikio katika kazi zako katika jina la Yesu aliye hai. Sika, ninaleta mafanikio katika kazi za mikono yako. Pokea kufanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kuwa juu kwa jina la Yesu. Haijalishi, natangaza kama mtumishi wa Mungu aliye hai. Pokea kuwa juu kwa jina la Yesu. Pokea kuwa juu kwa jina la Yesu. Ninakutoa kiwango ulichopo, ninakuweka kiwango kingine cha juu sana. Ukawe juu kiustawi, ukawe juu kila eneo la maisha yako. Naombea ulinzi juu ya familia, naombea ulinzi juu ya watoto wako, naombea ulinzi juu ya maisha yako. Popote pale unaponisikiliza, popote pale unapoisikia sauti hii, ulinzi wa Mungu kawe juu yako, baraka za Mungu zikawe juu yako, zikawe juu yako wewe na familia yako. Pokea neema juu yako, pokea ushindi kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu. Rikomo shata bakori ya busika baba baba, ukavuke kwa jina la Yesu, ukavuke kwa jina la Yesu. Mahali popote unapopita, eneo lolote unalopita, pokea kuvuka kwa jina la Yesu, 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 pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Natangaza kama kuhani wa Mungu aliye hai, pokea kuvuka kwa jina la Yesu, pokea kuvuka kwa jina la Yesu, pokea ustawi kwa jina la Yesu. Oh, rabashanda rabakoria ba. Mahali popote ulipokuwa umekamatwa, pokea kuvuka kwa jina la Yesu, pokea ongezeko kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea baraka kwa jina la Yesu. Oh, rabakoria busika baba baba, katika jina lako Mungu aliye hai. Oh, rabayanda rabakoria ba. Kama vile ambavyo akina Shadrach walipotupwa kwenye moto hawakuungua. Mabaya yoyote watakayoyaleta kwa ajili yako, mabaya yoyote Watakayoyaleta kwa ajili yako yasikupate kwa jina la Yesu, yasikupate kwa jina la Yesu. Pokea kuwa juu kwa jina la Yesu, pokea kuwa juu kwa jina la Yesu. Funguliwa, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea baraka kwa jina la Yesu. Mambo yako yakaende vizuri. Robo shatabakomiamana ribo satabakabakuriaba riba shandarabakuriaba rabakamakuriabusika. Pokea faida kwenye kazi za mikono yako, pokea ustawi, vitu vikarudi maradufu toka hapo ulipo, ni katika jina Yesu aliye hai. Ribaka makoriabusika rimaka makoriabusata ribo shatabaka makoriabusika. Katika jina Yesu, katika mtaji mdogo ulio nao, katika kipato kidogo ulicho nacho, ninaomba roho ya ongezeko, ninaomba njia zingine zikatokee, ukapate mtaji mkubwa, ukapate mtaji zaidi ya huo unaofikiria, zaidi ya huo unaofikiria, kwa sababu imeandikwa katika Waefeso 3:20, atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa nguvu itendayo kazi ndani yangu, ninaamrisha kila eneo likakutane na haja zako, likalete majibu ya mahitaji yako. Na kuinulia watu katika ulimwengu wa roho wa kukushika mkono kutimiza haja ya moyo iliyoko ndani ya moyo wako, kwa sababu ukifanikiwa wewe, hata mbingu zimefanikiwa, hata mbingu zimeongezeka. Kufanikiwa kwako wewe, ufalme wa Mungu unazidi kuongezeka, ufalme wa Mungu unazidi kutukuka, unazidi kutukuza, kwa maana imeandikwa, tukizaa matunda. Natangaza baraka kwa ajili ya kazi za mikono yako. Pokea ongezeko, pokea kutoka hapo katika jina la Yesu. Akili zako zisifikirie hayo tu unayoyaona kwa macho, zisifikirie hayo tu unayoyatazama kwa macho. Mungu ana njia nyingi, Mungu ana njia nyingi. Popote pale ulipo, pale katika zile kazi ulizo nazo, ninaziombea kwa jina la Yesu, zikastawi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Imradi unaisikia sauti hii, pokea kuwa juu, pokea ongezeko. Ninazungumza na ufalme, nazungumza na anga, nazungumza na hewa, nazungumza na ardhi. Ukawe juu kwa jina la Yesu aliye hai, ukaongezeke kwa jina la Yesu aliye hai, ukafanikiwe. Na ninaombea watoto wako, ninaombea maisha yao, ninaombea kazi zao, ninaombea future zao, naombea hatima zao. Mungu akastawishe, wakakushike mkono, wakakusaidie, wakafanyike msaada leo na kesho. Mungu akawaepushe na mabaya katika vizazi, katika uzao, katika uzazi, katika nyakati tulizo nazo. Mungu akawatunze, wakatembee katika ustawi. Natangaza neema kwenye kazi zako, natangaza neema, ongezeko. Pokea ongezeko kwa jina la Yesu, pokea ustawi kwa jina la Yesu, pokea kuzidi kwa jina la Yesu, pokea faida maradufu katika maisha yako.